Kwa majina naitwa Emmanuel Bundala Masunga, nimetokea Minyange.
Ndio.
Nimekuja kumshukuru Mungu wa madhabahu hii.
Aha.
Amenitendea. Mi 2020 nilikuwa na madeni sana.
2020.
Nilikuwa mtu wa madeni wa kukimbia kimbia.
Ndio.
Lakini nilizopata habari za hapa za madhabahu hii, nikachukua mafuta, nikawa najipaka na kunywa.
Ndio.
Yaani Mungu kanifungua. Sasa hivi nina pikipiki, nina mashine ya kukoboa na kusaga, na nina nyumba nimenunua.
Tayari.
Tayari nimenunua nyumba.
Ulikuwa 2020 ulikuwaje?
Na nina duka.
Subiri, subiri. 2020 ulikuwaje? Ulikuwa na madeni?
2020 nilikuwa na madeni sana.
Madeni mengi.
Madeni nilikuwa nadaiwa milioni 14.
Milioni 14.
14.
Aha, nini kimetokea? Ukaja hapa.
Nikachukua, nikapewa habari tu na mtu.
Nani alikupa habari?
Habari na yule mtu bahati mbaya wa Arusha.
Ndio.
Tulikutana naye tu ndiko safari, nikaanza masimulizi. Tukawa tunasimuliana katika maisha yangu.
Unamwambia? Ndio.
Ndo akanipa kichupa cha mafuta.
Alikupatia kichupa tu. Aha.
Baadaye nikawa natumia yale mafuta, nikawa natumia, nikaona nimeanza kufunguliwa.
Aha.
Shuhuda ya
Ukaona umefunguliwa kivipi yani?
nikafunguliwa, nikalipa madeni kirahisi.
Ukaanza kufuatilia maombi.
Nikafuatia maombi komboa familia na ile saa 8 ya usiku.
Umemaliza madeni
Nikalipa madeni nikamaliza milioni 14 nikalipa kirahisi.
milioni 14. Pigia Yesu makofi mazuri. Aha.
Na nina pikipiki mpya na nina mashine ya kukoboa na kusaga na nina duka.
Mashine ya kukoboa na kusaga. 2020 ulikuwa hauna vyote hivyo.
Nilikuwa sina kitu chochote.
Mpigie Yesu makofi ya juu.
Clap your hands to Jesus, your claps.
Huyu anaongezeka, anapungua.
Is he increasing or decreasing?
Anaenda mbele, anarudi nyuma.
Is he moving forward or reversing?
2020 alikuwa anarudi nyuma, anaenda mbele.
2020, was he moving forward or reversing?
Na wewe leo utaenda mbele kwa jina la Yesu Kristo.
You today will move forward in the name of Jesus Christ.
Umefurahi?
Nimefurahi sana mtume.
Nani amekutendea?
Amenitendea Yesu. Mungu akuongezee miaka usaidie na wengine.
Amen.
Mungu akubariki sana. Shuhuda nyingine tena, mimi mke wangu wa ndoa kabisa bado hajapata mtoto.
Ndio.
Tumehangaika miaka 11 bila kupata mtoto, na yeye ameamini mwaka jana akaja mwezi wa 12 hapa.
Bila kupata mtoto. Ndio akaamini. Hapa.
Akachukua mafuta na maji, lakini sasa hivi tayari ana mimba.
Ana mimba.
Tumehangaika kwa waganga, nimetumia gharama ya milioni 6 kumhangaikia huyo mke wangu Ili apate mtoto.
Milioni 6 ili apate mtoto. Mlipata?
Hamna.
Milioni 6 ziko wapi?
Milioni 6 zikaliwa na tukawa tunadanganywa danganywa mara kuchonganishwa. Lakini leo hii amekuja kwenye madhabahu hii, amekuja kupata, leo hii ana mimba.
Yuko wapi?
Nimemwacha nyumbani, lakini Jumapili yeye alikuwa hapa
Jumapili iliyopita.
Iliyopita alikosa nafasi ya kutoa ushuhuda.
Alikosa nafasi.
Alikosa nafasi ya kutoa ushuhuda.
Mwambie aje atapata nafasi. Muangalie kwenye kamera pale, mwambie baby nakupenda.
Amina, amina. Baby nakupenda sana, baby.
Ndio. Njoo hapa.
Nakupenda, nakupenda sana.
Unampenda sana.
Nampenda sana. Miaka 21 tunahangaika.
Ayaya.
Lakini amekuja kupatia kwenye miaka 11 Tunapambana, tunahangaika.
Miaka mnatafuta mtoto. Lakini amekuja mwaka jana tu hapa. Amekuja mwaka jana hapa.
Na
amekuja mwaka gani hapa?
Amekuja mwaka jana mwezi wa 12.
Sasa hivi?
Sasa hivi ana mimba, amekaribia kujifungua.
Pigia Yesu makofi ya juu. Njoo. Yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa, anasema
njoo kwangu nikurejeshe.
Weka mikono hivi. Naomba mafuta.